Ndo mwanaume wangu ambaye nitazikana naye, tutazeeshana, afe yeye nife mimi.
Waidi hii ni ya mwisho.
Hii ni ya mwisho kabisa. Sasa mimi na mpenzi wangu hadi tumeapia kabisa viapo kwenye masafu kwamba mimi na yeye, yeye na
Halo halo, mko vipi jamani? Karibuni sana ndani ya #Chaumbea254. Ya, niite Winnie Mandi, mdaku kawaida ama ukipenda Chaumbea. Yes, sasa leo basi tunapiga story na kupeleka na kupa ubuyu mpaka pale plus 255. Jana jamani, tumekuwepo na harusi ariririri, pilau tunalo hatuna. Anywho's, nitakuwa namzungumzia sana Esma Platnumz. Esma Platnumz mnamfahamu sana kama kuwa dadake Diamond Platnumz na pia ndugu yake msanii Queen Darleen. Yes. Esma basi, mpendwa mtazamaji, kama haujajua, amekuwa basi na series nyingi za kimapenzi, kwingine upande wa ndoa, na pia nikimkumbuka pale Petit Man ambaye ndo baba mtoto wake wa kike Taraji, mpendwa mtazamaji, ambaye juzi kati naye pia tumemwona amepatana tena na mpenzi mwingine. Basi tunazungumzia pia mwanaume wake wa kwanza ya so wa kwanza mnamkumbuka sana Maulidi. Maulidi pia alikuwa ni bwanake Esma, ambayo kuna siku Esma aliambiwa kuna sifa sifa ama basi kuna fununu za kuavya mimba. Ni jambo ambalo basi Esma aliweza kukiri. Wakati mwingine tukamwona basi akasema kwamba so hivyo. Anywho's, in short, sasa hivi yuko na trend one. Toto so toto, yaani jamaa pale ambaye mnamjua kabisa ni meneja wa msanii Mavokali, yaani meneja wake Mavokali hatimaye amekwisha mvisha pete ha, jamani, yeish, sijui nitasema nini. Hongera shogangu jamani, hongera ariririri. Tunaomba basi pale alipofanyiwa interview na wambea fulani pale upande wa 255 alisema kwamba ile ndo ilikuwa ndoa yake ya mwisho. Na kwanza kabisa kabla sijaenda hapo kusema alichokisema pale kwenye ile interview, nitakuwa na kusomea ujumbe kutoka kwa the loving husband. Hey, asante sana, shikamoo mapenzi. Okay, the loving husband aliweza kuandika hivi pale, oh, Jembe one, yes, sio trend one, Jembe one. Jembe one ndo mwanaume alo basi mvisha pete Esma usiku wa kuamkia leo, na hivi ndivyo aliweza kuandika: Ya Allah, wewe ndiye uliyenipa huyu, hakika nitamtunza na kumfunza yaliyo mema na kumkataza mabaya. Hakika nakupenda sana mke wangu Esma Platnumz. Basi ndio hivyo. Basi narudi pale ambapo tulikuwa tunazungumzia swala la interview aliyofanyiwa na wadaku kutoka upande wa plus 255. Esma alisema kwamba amekuwa akizunguka sana na akaahidi kuwa hii ndio itakuwa ni ndoa yake ya mwisho. Nitakuwa nakupa video tuone harusi venye ilikuwepo. Usije ukaenda mbali, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe. Iwapo hujaweza kusubscribe, niite Winnie Mandi, usije ukaenda mbali, nitakuwa narejea muda usiokuwa mrefu.
Naam, nimeshamuoa. Yesma binti Abdulkarim kwa mahari tuliyokubaliana.
nahisi ndo mwanaume wangu ambaye nitazikana naye, tutazeeshana, afe yeye nife mimi.
Waidi hii ni ya mwisho.
Hii ni ya mwisho kabisa. Sasa mimi na mpenzi wangu hadi tumeapia kabisa viapo kwenye masafu kwamba mimi na yeye, yeye na mimi, kwamba anizike nimzike.
Hata mimi pia sio ndoa yangu ya kwanza. Tunayasafisha, tunaanza ukurasa mpya.
Na mpaka muda huu unaotaka kuambia, wanasema ah, wewe sijui hatokaa. Hii ndoa ni ya mwisho ya Esma.